Kinyang'anyiro cha kumtafuta mgombea wa ugavana kwa tiketi ya chama cha ODM kaunti ya Mombasa kimeanza kushika kasi, huku wanaomezea mate kiti hicho mbunge wa Mvita Abdulswamad Nassir na mfanyabiashara Suleiman Shahbal wakitangaza kuwa tayari kupepetana kwenye kivumbi cha mchujo wa chama hicho ili kumrithi gavana Ali Hassan Joho. Na kama anavyoarifu Francis Mtalaki, wachanganuzi wa siasa wanahoji kuwa sharti chama cha ODM kifanye mchujo ulio na uwazi na wa haki ili kisipoteze mshiko wake kwenye siasa za pwani.
Kivumbi cha kumrithi gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kinazidi kupamba moto baada ya mfanyabiashara na mgombea mara mbili wa ugavana kaunti hiyo Suleiman Shahbal kukihama chama cha Jubilee na kujiunga na ODM rasmi na kuongeza idadi ya wagombeaji wanaomezea mate bendera ya chama cha ODM. Kufikia sasa, wanasiasa wawili wanaopigia upatu ni Shahbal na mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif,
I think we are a democratic party, the more the merrier, and I don't think it will end there. I think more people will be able to come in. Everything is measured, and people will be measured through any means democratically, and the people are the ones who are going to eventually be able to be the ones to decide.
We have the willingness to win, we have the power to win, we have the support to win, and we have the resources to win, and we will find the resources to win.
Thank you. I think it's going to be a major, major competition within ODM itself. And that might actually either make or break ODM.
wote wakisisitiza kwamba wa kuamua ni mkazi wa Mombasa na kuwa wameanza kunoa makali yao kumenyana. Suleiman Shahbal ameanza kuwarai baadhi ya wawakilishi wa wadi aliokutana nao, huku mbunge wa Mvita akiwa na mazungumzo na kinara wa ODM Raila Odinga.
Baba mwenyewe ameruka vyama mara 7. Okay, Uhuru Kenyatta ameruka vyama mara 5. Hii mambo ya kubadilisha chama si kitu muhimu. Sasa uwe msimamo wako 2022.
How is it possible that you shift parties so many times? Is the problem with the party or is the problem with you? And everywhere that you go, you simply talk ill of those parties.
Huku tikiti hiyo ikimezewa mate, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Maimuna Mwidau anaonya chama cha ODM kuwa sasa ni sharti kijiandae kikamilifu kwa mgaragazano wa kukata na shoka. Katibu wa chama Edwin Sifuna amesema kuwa wanaangalia kwa makini safari ya kutafuta tikiti ya ODM Mombasa.
Tutawapa fursa waweze kuzungumza kati yao, na sisi kama viongozi wa chama tuone kama wanaweza kuona ni vipi ambavyo wanaweza kumsupport mmoja wao yule ambaye ile science inatuonyesha kwamba ana nafasi nzuri ya kushinda ama anaweza kuifanya kazi hiyo kwa njia nzuri kushinda mwingine.
Ukionekana kama kuna upendeleo kwa namna moja ama nyingine, basi wanaweza kupoteza ule ufuasi wao pamoja na wale candidate ambao watahisi kama labda wameonewa ama kulikuwa na maonevu ya aina yoyote.
Atakayepeperusha bendera ya chama cha ODM katika ugavana kaunti ya Mombasa bila shaka atakuwa amepokea uungwaji mkono mkubwa, na ndiposa mihemko ya mrithi wa gavana Joho imeanza kujitokeza hata kabla ya kipenga kupulizwa. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.